Sisi kama Simba tutaingia tukiwa tuna nia ya kutaka kuchukua point 3. Sawa, na Kagera nao watakuja na nia ya kuchukua point 3, lakini Kagera hawana lengo, hawatacheza kwa kupambana ili wasiwe wanavunja rekodi yao ya kufanyaje, ya kufungwa zaidi na Simba. Kwa hiyo mimi naona Kagera Sugar wanakuja kupotea ndani ya uwanja wa Mkapa Stadium. Lakini kwa Simba kesho mimi nampa asilimia 85, Kagera Sugar nawapa asilimia 15. Sio kwamba 15 hazifanyi kazi, zikifanya kazi itakuwa ni matokeo katili, lakini asilimia nyingi sana nampa Simba kwa kuweza kuchukua point 3 kesho kwa Kagera usiku.
Kwa Simba itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu ukiangalia kumbukumbu yangu tangu msimu tunaanza huu, Simba ilifungwa na Mwadui kwenye mechi kama ya 4 sikosei, mechi ya 4 ndio inakuja kupoteza. Sasa kutoka mechi ya 4 mpaka inakuja kupoteza mechi ya 20, umeona ndio inakuja kupoteza. Kwa hiyo takriban mechi 16 hapa zimepita, hapa Simba hajapoteza. Kwa mfumo huu tunahesabu Simba ni bingwa moja kwa moja.
Ni mashabiki hao wa wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa pia maoni yao kuelekea mechi hiyo kesho dhidi ya Kagera Sukari. Mashabiki bwana wanakuwa na vitu vyote.
Sema Simba bingwa.
Eh?
Washamaliza. Simba bingwa.
Yani wao wanakuwa na vitu vyote. Shabiki bwana yeye anakuwa ndo kocha, ndo kila kitu yani.
Kishamaliza.
Kiamua kuongea la kwake analiongea tu. Utaki usitaki basi ndo hivyo.
Simba bingwa, kishamaliza.
No. Sawa, tutoke huko na tuangalie taarifa zaidi, na hii ni kutoka kwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya Oscar Kapinga ambaye anatueleza zaidi kuhusiana na swala zima la uwanja wa CCM Sokoine baada ya kufunguliwa kuelekea mchezo wa hiyo kesho.
Ya uwanja wa Sokoine mjini Mbeya mpaka hivi sasa una hali nzuri tayari baada ya kupewa ruksa na bodi ya ligi kwamba uwanja unaweza kutumika. Sisi kama watu tunaomiliki timu ya Mbeya City tulipata access ya kufanya mazoezi asubuhi kwenye uwanja huo kwa ajili ya kujiandaa pambano la kesho, na uwanja uko katika hali nzuri, na hivi leo hivi ninavyozungumza kuna kiwingu fulani hivi kinachoashiria kwamba mvua inaweza kanyesha, lakini uwanja uko katika hali nzuri kabisa kwa ajili ya mechi ya kesho kati ya timu ya Mbeya City na Lipuli.
Kwa hiyo hivi sasa CCM Sokoine huko kamili gado, kwa maana ya mechi zote zinazofuata za ligi, basi kipute kama wanacheza nyumbani Tanzania Prisons na Mbeya City, mambo yote hadharani hapo CCM Sokoine.
Yeah, sasa baada ya kupata kibali hicho tunaamini kabisa uwanja utatunzwa vizuri na mechi zote zinazofuata za timu za Mbeya sasa zitachezwa katika uwanja wa Sokoine. Sababu sisi ni wanufaika tu wa uwanja ambao tunamiliki timu ya Mbeya City, lakini wamiliki wa uwanja Chama cha Mapinduzi naamini kabisa kwa sababu wao ndio wameutengeneza kwa gharama kubwa kabisa. Naamini safari hii uwanja watautunza vizuri na kuulinda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba basi hauharibiki tena. Basi tutaweza kuutumia vizuri kwa mechi zilizobaki, na naamini kabisa hata kwa timu zingine ambazo zinatumia uwanja huo kama Tanzania Prisons, timu ya Ihefu, timu ya Boma, na naamini kabisa timu ya Mbeya Kwanza, naamini kabisa nazo pia zitanufaika na matengenezo au maboresho ya uwanja huo wa Sokoine mjini Mbeya.
Unaizungumziaje Mbeya City mpaka sasa na ushiriki wake katika ligi?
Utakuwa mchezo mgumu, lakini vile vile utakuwa mchezo mzuri. Kwa hiyo kikubwa kwanza mashabiki waje kwa wingi kwa sababu itakuwa burudani nzuri. Naamini Simba wapo vizuri, ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri wa matokeo mazuri, wanaongoza ligi. Lakini na sisi vile vile tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Na mbinu zitakuwa nyingi zaidi, na mpira utakuwa mzuri kwa sababu sisi tumejipanga vizuri, tunajua Simba ni timu ya namna gani. Kwa hiyo kikubwa mimi na wachezaji wangu tunajua tumetrain vipi na tumeelekezana tucheze vipi ili kesho tuweze kuwakabili Simba na kuweza kupata pointi 3. Ligi sio mbaya inavyoenda, hata upangaji nini. Unajua kinachotuangusha sisi ni miundombinu. Unaona? Miundombinu yetu kwa sababu ni mibovu hasa kwenye masuala ya transport, ndio maana tunaona ugumu fulani. Unaona? Lakini ligi jinsi ilivyo, mimi naona ndio imekaa sawa kwa sababu mechi hazichelewi. Unaona? Kutoka kucheza mechi hii ipo, lakini ligi pale inapokuwa inakaa muda mrefu mtu hajacheza mechi, ina maana pale tunakuwa na kazi sana sisi makocha. Unaona? Lakini hii ligi inaenda, ina maana mchezaji hata kama performance yake iko vizuri, ina maana hata ule mwendelezo unaenda vizuri.
Tuzitazame sasa.
Tutazame kidogo. George, tuanze mechi ya Kagera Sugar, Simba na Kagera Sugar uwanja wa Taifa, lakini Yanga watacheza na Polisi Tanzania, wapo Moshi pale. Mechi hizo nazitazama vipi? Mara baada ya hapo tugeukie taarifa nyingine katika ligi kuu ya kandanda na michezo mingine. Karibu.
Kwanza na matumaini makubwa sana mechi ya Simba dhidi ya Kagera. Inaweza ikawa mechi moja ya burudani sana. Moja, uwanja unaochezewa ni uwanja mzuri. Hakuna mchezaji yoyote yule duniani ambaye hapendi kucheza katika uwanja mzuri.
Yanga walikufa 3 hapa Taifa.
Yeah, of course.
Unakumbuka eh?
Na ndio maana hata Haji mwenyewe amekiri kwamba Kagera huwa wanawasumbua kweli kweli.
Yeah.
Kwa hata Kagera pia watachukua positive kutoka hapo kwamba tunaweza jinsi gani ya kucheza na Simba. Licha ya kwamba mimi sio muumini sana wa historia, huwa naamini Kila kitu kinaamuliwa katika uwanja hapo hapo katika siku husika. Ambaye anakuwa amejiandaa vizuri kimwili, kiakili, kimbinu na kiufundi anaweza akapata matokeo chanya. Kwa hiyo ni jinsi tu Kagera wanapenda sana kucheza kwenye counter, hata walivyocheza na Yanga, wana wachezaji wenye kasi kweli kweli na wanaweza wakapa matatizo Simba. Of course uwanja mpana sana, utahitaji uzuie kwa kiasi, kwa uangalifu kweli kweli, na kama labda walivyofanya Mbeya walivyocheza na Yanga, jinsi walivyokuwa na defend mpaka lile kosa alilofanya golikipa. Kwa hata Kagera wanaweza kwa Simba saizi jinsi wanavyocheza na striker wawili mbele na timu, ukiacha tu striker wawili mbele, timu sasa hivi wanacheza kwa energy hali ya juu sana, intensity hali ya juu, wana kasi uwanjani, wana compete uwanjani kabla ya kitu kingine chochote. Kocha kwanza Kagera itabidi wa mechi Simba ile competition uwanjani, kila mmoja yani apambane uwanjani.